A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, katika kipindi chetu hichi, mwendelezo wa vipindi, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo tunakwenda kukufundisha dua za kufaulu masomo kwa wanafunzi, watu wazima au yoyote ambaye anasoma, ili afanye vizuri katika mitihani yake na kuweza kufaulu katika mitihani yake. Lakini pia vile vile dua ya mtoto ambaye anakuwa muoga anapokuwa darasani, anapokuwa popote, akashindwa kufanya maamuzi ya kueleweka, basi leo tunakwenda kukufundisha ufumbuzi wake ili kuondosha uoga katika moyo wako. Lakini kadhalika vile vile dua hii ni kwa watu wenye kufaulu mambo tofauti tofauti, sio masomo tu peke yake. Hata jambo ambalo mtu kalianzisha anataka asifeli, aweze kufaulu katika jambo hilo, yaani biashara, labda umefungua chochote kile ambacho chenye kukuletea riziki, basi ili usiweze kufeli, basi pia tumia dua hii, itakusaidia na kukuweka katika hali iliyokuwa nzuri na hali ya aina yake. Lakini naomba nijibu swali la mtu mmoja ambaye amecomment akaniuliza, Ustadh, mbona unabehua sana? Inawezekana pia baadhi yetu wengi labda wanataka kujua hicho kitu. Ustadh, mbona kila wakati pa pa unabehua? Nikueleze tu kwa sababu umeamua kuuliza, pamoja na wengine ambao huenda wanatamani kuuliza hilo swali kupata kujua kwamba kwa nini shekhe anabehua sana. Sababu hii ni kwamba mimi binafsi ninao viumbe maalum ambao hawa viumbe automatically niko nao. Naweza nikasema kwamba sio kwamba nimewatafuta, bali nimezaliwa nao. Viumbe au marafiki zangu, ambao marafiki zangu hawa ni marafiki wa aina fulani, naishi nao. Kwa hiyo ninapokuwa nafanya vipindi vya dini kama hivi, basi huwa niko karibu nao sana. Kwa hiyo kwa kuwa na wao wanahudhuria karibu, wanatamani nisikosee, wanataka niwe napatia every day ninapofanya vipindi. Sasa mara nyingi wanapokuwa karibu na mimi, basi ndio inanitokea hali ya kubehua. Kwa hiyo hawa ni viumbe ambao ni maswahiba zangu, ndio wananisababisha niwe na behua behua mara kwa mara. Na dalili ya kubehua maana yake wapo karibu, na baadhi ya nyakati hunionyesha mambo tofauti tofauti kupitia usingizi. Napolala naona baadhi ya matukio, na si kulala tu, bali hata katika hali ya umacho naweza nikaa nimekaa sehemu nikahisi vitu fulani, nikaona dalili ya kitu fulani, basi hunionyesha mambo mengi sana. Na ndio sababu ya mimi kuwa ni tabibu, daktari, nafanya tiba kwa sababu ni mimi kama mimi natibu kielimu, lakini pia hata viumbe ambao ni maswahiba zangu niliokuwa nao kadhalika vile vile, na wao pia huniletea baadhi ya matukio katika kazi zangu ambazo nimekuwa nikizifanya. Kwa hiyo katika klipu zangu unapoona na behua mara kwa mara, isikutishe, bali siko peke yangu. Hii inakujulisha kwamba niko na wenzangu insha Allah.
Nafikiri mpaka hapo, nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Nimezungumza kiutu uzima, sijataka kuanza kudadavua sana. Kwa mtu mwenye akili, nikishasema maneno haya anakuwa ameelewa kwamba ni viumbe gani. Allahu Akbar, ni viumbe gani nilokuwa nao. Kwa hiyo ukiona na behua, basi ujue wapo, wapo karibu na wao wanashuhudia darsa na wanatamani darsa lipate kuelekea inavyostahiki na kama ninavyotaka na ulamaa wanavyotaka, na wao wenyewe wafurahi kinachokwenda kwa jamii ya binadamu. Nafikiri mpaka hapo swali nimekwisha lijibu. Jambo la pili, leo tunakwenda sasa katika dua yetu ya ufaulu wa masomo. Ama nataka niwaambie, kipindi hichi ni kipindi ambacho tumekaribia mitihani haswa ya watoto wetu wa darasa la 7 wanakaribia kuingia katika mitihani. Sasa wanapoingia katika mitihani, tufanye jitihada tuweze kuwafanyia dua na tusiwe na maneno mengi zaidi. Kwa kifupi tu ni kwamba dua ya kukusababisha uweze kufaulu katika masomo yako ni hii ifuatayo. Kama wewe ni mzazi unamfanyia mtoto au wewe ndio unajifanyia mwenyewe, basi hakikisha unasubiri nyakati za usiku, iwe siku ya Jumatano au siku ya Ijumaa vile vile, au no, iwe siku ya Jumatano, na maanisha Jumanne kuingia Jumatano, usiku wa Jumanne hii. Haya, viumbe ndo kama hao niko nao. Sasa usianze kujiuliza tena, maana swali ulilouliza limekuja jibu lake hapo kwa hapo na action yake inaonekana direct. Hao ni viumbe, tuelewane vizuri. Kuna nyakati hawaniletei kashikashi kama hii, yani hawaji, wanakuwa pembeni, na kuna muda wanataka ninachokiongea na wao wakithibitisha. Ndio ile sababu ya kubehua, kwa sababu niko nao. Naam, sasa basi iwe ni wakati wa Jumanne kuamkia Jumatano au Jumamosi kuamkia Jumapili usiku wake, au usifanye Jumanne na Jumamosi, sio kitu kizuri wala sio masiku mazuri. Sasa basi cha kufanya ni hichi: utachukua maji, changanya maji haya na maji ya kisima. Ukikosa maji ya kisima, tia maji ya Zamzam. Maji ya kisima namaanisha sio yale ya kuvutwa na pump, bali yale yanayojitengeneza yenyewe, yanayojifua yenyewe, alafu sio yakavutwa, la, bali yametoka tu yenyewe. Kikosa hayo, chukua maji ya Zamzam. Kikosa hayo, chukua maji ya mvua. Lakini maji ya Zamzam utachukua kidogo, utachanganya na maji mengine ya nyumbani kwako. Kisha utakachokifanya, maji haya utayachanganya na marashi rozi. Marashi rozi. Ukishayachanganya marashi rozi, kisha utakachokifanya utaanza kwanza kabisa utayasomea Alam nashraha mara 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Hii ni Alam Nashrah. Utaifanya mara ngapi? Utaifanya mara 21. Kisha wakati unaifanya Alam Nashraha hii, utakuwa unapuliza yale maji yako, unasoma na kisha unapuliza, unasoma na kisha unapuliza. Baada ya kumaliza hapo, basi utakuwa umemaliza Alam Nashrah 21, alafu utaweka nia wakati huo, lakini umechukua udhu, umeelekea kibla, ndio unafanya ile Alam Nashrah 21. Lakini wakati huo baada ya kumaliza Alam Nashrah 21, basi utamswalia Mtume kwa kutumia Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Utasoma Alam Nashrah mara 21 mara, mara 21, na kisha baada ya kumaliza Alam Nashrah 21 utamswalia Mtume mara 101, na kisha baada ya kumaliza kumswalia Mtume mara 101 utafanya istighfari, yani astaghfirullah, astaghfirullah mara ngapi? Kadhalika mara 101. Ukishamaliza Alam Nashrah mara 101, kitakachofuata sasa, hapo ndipo utaisoma dua hii ambayo tumekuletea wakati huu wa sasa. Ni dua hipi hii? Pia tunakuandikia hapo katika skrini yetu ili mradi upate kujifunza zaidi na zaidi. Dua yenyewe inasema hivi: baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahi arrahmanir rahim. Inasema Allahumma inni a'udhu bika min ilmi la yanfa wa min qalbi la yakhsha wa min nafsi la tashba wa min da'wati la yustajabu laha. Nairudia tena kwa faida ya wanaosikiliza. Inasema Allahumma inni a'udhu bika min ilmi la yanfa wa min qalbi la yakhsha wa min nafsi la tashba wa min da'wati la yustajabu laha. Hii ndiyo dua ambayo utakayokwenda kuisoma, lakini dua hii ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo tunaelezwa kwamba rawahu Muslim, dua hii imepokewa na Muslim. Kwa hiyo ina mapokezi. Hii ni hadithi jamani, sio maneno ya kwangu mimi wala sio maneno ya mashekhe, bali hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukifanya dua hii, basi yoyote yule ambaye anatamani kufanya mitihani aweze kupata ufaulu, basi mtu huyu atafaulu ipasavyo. Lakini pia kama unatamani kuondoa uoga, uoga wa kazi, uoga wa popote pale, soma dua hii, walillahi alhamdu, utakuwa sio muoga tena. Na kama unatamani kuweza kupata kheri na baraka ya kupata ufaulu katika biashara zako, katika maisha yako na katika shughuli zako, basi soma dua hii, utaweza kupata ufaulu katika hayo ambayo tunayokusudia na katika hayo ambayo tunayoyaelekeza. Walillahi alhamdu, mambo yatakuwa safi na mambo yatakuwa salama na mambo yatakuwa mujarabu kabisa, na bila ya kusahau kila kitu kitakwenda sawa sawa kama ambavyo ulivyokuwa unahitajia. Na mwisho kabisa, baada ya kufanya hayo, ukishayaandaa maji yako, utampa mtoto atakunywa asubuhi wakati anakwenda shule na jioni wakati analala, lakini na kujipaka asubuhi wakati anakwenda shule na usiku ule wakati wa kulala. Hapo utakuwa umekamilisha mipango yako na mambo yako yatakuwa yamekwenda safi na mambo yako yatakuwa yamekwenda vizuri. Walillahi alhamdu. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba hebu kila mmoja katika sisi afanye jitihada ya kuyafanya haya ambayo leo tumekwenda kuyafundisha. Ni mambo mazito kabisa, ni mambo mazuri yasiyokuwa na mashaka ndani yake. Na mwisho kabisa, na kuomba usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike, usiache kushare na ndugu zako wapate kujifunza jambo. Lakini kadhalika, naomba nikupe tangazo. Tunalo tangazo letu la vitabu, vile vitabu ambavyo vina majina 30. Leo bado tunaendelea kukutangazia majina 30 ya Mungu yenye uimara wa hali ya juu sana katika utendaji wa dua zake. Insha Allah, yoyote ambaye anataka kitabu kile basi aweze kututafuta, nasi tutaweza kumpatia vitabu vile kwa kutumia njia za WhatsApp. Lakini mwisho kabisa, tunazo vile vile tunazo dawa mbalimbali kwa anayehitajia anaweza akatutafuta katika namba zetu za simu hapo kwa maradhi tofauti tofauti.
Kufikia hapo niseme ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaarufu Uncle K, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.